Mheshimiwa Goodluck Mlinga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inayofanywa na kamati ndogo ya sheria ndogo ni kazi mzuri sana, na sisi kama wabunge tunaipongeza sana kamati hii chini ya Mheshimiwa Andrew Chenge, mzoefu, mwanasheria mkuu wa zamani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, miswada au sheria nyingi zinazoletwa hapa bungeni zinakuwa matatizo makubwa sana. Jana tumepitisha sheria hapa ya kumpa mamlaka mkurugenzi wa EWURA ambaye atakuwa na mamlaka ya kushtaki, kufuta mashtaka na kuharibu mali. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huko sisi tulishatoka. Vyombo kama TAKUKURU kwa mfano tulivitungia sheria humu ndani visiweze kupeleka mashtaka mahakamani bila kupeleka kwa DPP. Polisi tuliwaondolea mamlaka ya kupeleka kesi mahakamani bila kupata kibali cha DPP ili kuondoa watu upendeleo na kukomoa watu. Sasa lazima tuwe tuna balance hivi vitu. Hatuwezi kuchukua mamlaka ya mtu yote tukakabidhi kwa mtu mmoja, yeye mwenyewe akawa ndio mwendesha mashtaka, yeye mwenyewe ndio akawa hakimu, yeye mwenyewe ndio akawa mlalamikaji. Haya ni mambo yanayokwenda kinyume cha katiba yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali inapotaka kuleta miswada au sheria ndogo katika kamati zetu za Bunge, ni lazima izingatie katiba yetu ambayo ni msingi mkuu wa sisi sote hapa tuliopo hapa tulio hapa kuilinda na kuitetea. Tukija humu bungeni tukiweka ushabiki wa kivyama, tukiweka ushabiki wa kukomoana, hatutaitendea haki nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri sana kwamba hii kazi ambayo inafanywa humu bungeni na kamati zetu za bunge na bunge lenyewe ni kazi mzuri, lakini serikali ilete mambo haya yawekwe vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hili jedwali, asilimia karibu 70 ya sheria ndogo zilizoletwa humu zina makosa makubwa ya kiuandishi na mengine yanapingana na katiba yetu. Kwa mfano, kuna sheria hii ya madaktari. Hata kamati inasema inapingana na ibara ya 13 mabano 3 ya katiba ambayo inatoa uhuru wa kila mtu kutobaguliwa kwa mujibu wa sheria. Sasa serikali ambayo imeapa kulinda katiba, lakini inatunga kanuni na inaleta sheria ndani ya bunge inayopingana na katiba. Unashangaa kwamba mheshimiwa waziri ameapa kulinda katiba, mwanasheria mkuu wa serikali ameapa kulinda katiba, kamati inasema sheria hiyo mnayoileta humu ndani inapingana na katiba. Wao wamo humu ndani wanataka mpaka watu waende mahakamani wakachallenge hivi vitu. Mimi nilitegemea kamati, mwanasheria mkuu wa serikali na mawaziri waliopo humu, na bahati njema waziri mkuu yumo humu ndani, wangelichukua hili jambo wakaliondoa kabisa, wakakubaliana na mapendekezo ya jedwali la kamati ya sheria ndogo, ili hili jambo lisituletee matatizo. Hatuwezi kutunga sheria humu ambazo zinapingana na katiba. Sasa mimi nashangaa, yani unashangaa kwamba sisi tumekuja humu tumeapa kulinda katiba, lakini tunapitisha sheria na kanuni zinazopingana na katiba, na kamati inatuelekeza humu kwamba hii inapingana na katiba ibara ya 13 mabano 3, wameianisha. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sheria tunazotunga humu ndani ya bunge, serikali inaleta sheria, wakati mwingine unashangaa baada ya miezi 6 sheria inabadilishwa. Wakati wa kuipitisha vigelegele hoi hoi, utazani unakomoa, unatunga sheria dhidi ya wakoloni, kumbe unatunga sheria dhidi ya Watanzania wenzako. Yaani utazani unatunga sheria dhidi ya makaburu, kumbe unatunga sheria dhidi ya Watanzania wenzako. Halafu baada ya miezi 6 unakuja unasema sheria hii tumeshauriwa, tumeona tuiondoe. Jamani, tuliwaambia leteni sheria zenye maslahi ya nchi, msilete sheria kwa kukomoa watu. Sote sisi ni Watanzania. Leo mnaweza mkawa chama tawala, kesho mkawa chama cha upinzani. Leo mnaweza mkawa mko madarakani, kesho mko madarakani. Wapo wengi ambao walikuwa madarakani jana, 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 sio juzi, jana, leo hawapo. Jana, sio juzi wala majuzi. Mifano ipo na mnaijua, hatutaki kuyasema. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwamba vyombo hivi ambavyo vimetungwa kwa mujibu wa kanuni zetu tuvitumie vizuri, sio kwa kumwona watu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana.
Asante Mheshimiwa.
Taarifa. Ah,
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika. Tunaendelea na Mheshimiwa.